Oh yeah, karibu katika chaneli yetu ya Swahili TV. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kubonyeza alama ya subscribe. Today is Choose Tuesday na tumekutana tena kwa mara nyingine tena ili tuweze basi kuhabarishana kwa upana zaidi kuhusiana na ni kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii pale. Nimeweza kupita, nimeweza kuona ni kitu gani ambacho right now kime bang bang na nilikwambia tu bana Zuchu ataachia ngoma yake ambayo right now yuko kwenye mtandao wa social media na Zuchu of course hii ni ngoma kali sana ambayo basi ameweza kuachia, na nilikwambia ngoma inaitwa Nyumba Ndogo bana, na hii Nyumba Ndogo bana ni ngoma fulani hivi ambayo imekaa kwa muundo wa singeli bana. Hii ngoma of course ukisikiliza beat yake ni kama singeli tu, lakini Zuchu si unajuaga mambo yake bana, akoseagi hapa. Naona kabisa ukienda kwenye ukurasa wa YouTube pale ukimsearch Zuchu utaona kabisa hii ngoma iko pale juu, na sasa hivi ikiwa yameshapita masaa 5, 5 hours ago, na ikiwa na 79K viewers hizo pale YouTube. So right now bana Zuchu ameachia ngoma tayari, na jana nilikwambia kabisa Zuchu siku ya leo tarehe 15 atakwenda kuachia ngoma na sasa hivi ameshaachia ngoma rasmi. Hii ngoma bana ambayo inaitwa Nyumba Ndogo, na hapa kuna mistari yake bana ambayo ukisikiliza, ukiangalia video mpaka mwisho utaona kuna mistari fulani hivi ambayo basi amekuwa akiimba, lakini hiyo mistari ni kama vile inatokea hapo hivi ili basi wewe uweze kuisoma kwa uzuri zaidi. Na napenda kusomea mstari mmoja ambao ndio hapa mbele kwenye cover, anasema sina ubaya, sina ubaya nawe mkimweza ukinichukia wanionea bure bwana. Hii bwana inaonyesha jinsi gani ambavyo Zuchu alivyocheza kama yeye na mke mwenza bwana, ni jinsi gani ambavyo mke mwenza anavyomchukulia by the way, na yeye mwenyewe anavyoonekana na anavyo waambia ana ubaya na mtu na wakimchukia basi watakuwa wanamuonea bure. Ngoma inaitwa Nyumba Ndogo, Nyumba Ndogo bwana, this time around ndio iko kwenye page ya YouTube ya Zuchu, na hii ngoma haina muda mrefu sana tangia imeachiwa 5 hours ago, lakini sasa hivi ina bang bang kinoma noma. Of course mimi ningependa tu nikuambie kwa upana zaidi kuhusiana na hii ngoma. Hii ngoma ni one of the song ambazo Zuchu amewahi kuzifanya. Hii ni nzuri mojawapo. Tukiachana na Sukari ambayo ilikuwa ni sukari kweli ambayo ilipigwa huko mitaani pamoja na mitandao ya kijamii ilisumbua kinomanoma, lakini this time Nyumba Ndogo bana, sijui itakwenda kufikia wapi, lakini mimi kwa mtazamo wangu na kwa upande wangu hii nyimbo naionea mbali sana, kwa sababu the way ambavyo Zuchu alivyokuwa anaimba, unajua bana, Zuchu of course alivyoingia kwenye game ya Bongo Flava, watu wengi walizani kuwa ni mwandishi wa taarabu, ni mwanamuziki wa taarabu, lakini walikuja kuona maajabu yake baadaye baada ya kuachia ngoma yake mwenyewe ambayo inaitwa Sukari, na ilikuwa sukari kweli bwana. Of course Zuchu of course ni msanii chipukizi kabisa ambaye right now kwenye mtandao wa kijamii anafanya vizuri sana. Tuna kabisa ngoma ya Sukari right now ina milioni 39 za pale YouTube hizo ni viewers bwana, lakini Nyumba Ndogo right now imeweza kuachia rasmi bwana, na mimi ningependa tu bana na wewe uweze basi kuingia kwenye page yangu ili basi uweze kuangalia na kusikiliza kwa uzuri kabisa kuhusiana na huu uchambuzi wake Zuchu, uchambuzi wa Nyumba Ndogo bana, hii song ambayo ni mpya kabisa ambayo imeachiwa muda sio mrefu kwenye mitandao ya kijamii bwana. Of course moja kati ya ngoma ambazo mimi mwenyewe nimezikubali ni hii ngoma ya Nyumba Ndogo. Alisema kabisa na aliahidi atachia ngoma Ambayo ni kali sana, lakini sasa hivi tunaona kabisa ametimiza ahadi yake ambayo alikuwepo ameshatuambia na alitangaza ngoma atachia tarehe 15, lakini ameshachia rasmi leo kwa mapema sana bana, mapema sana. Sasa wewe unachelewaje kuingia kwenye page ya YouTube ya Zuchu ili basi wewe miongoni mwa watu ambao wameangalia hii ngoma, au ukipenda unaweza kuingia kwenye channel yangu kaangalia vizuri We Swahili TV ili basi kuhakikisha ni kitu gani ambacho kinaendelea right now kwenye ngoma bana, na uweze kusikiliza kwa sababu hii ngoma ni kali kinoma noma. Mimi nimependa tu beat yake ilivyokuwa, pia nimependa content ya nyumba ndogo. Of course hii nyumba ndogo ni jinsi gani ambavyo wanawake wanavyoishi right now kwenye mazingira yetu ambayo tunayaishi kila siku. Tunaona kabisa wanawake wamekuwa ni kama vile wakigombania mabwana, kama vile wamekuwa bana wakileteana visa vya hapa na pale bana. Of course wanawake waishiwagi bana, noma sana bana. Nyumba ndogo ni kati ya ngoma kali ambazo right now naamini kabisa kwenye mitandao ya YouTube iko official, iko rasmi kwenye mtandao wa YouTube, pia pale Instagram kwenye mtandao wa Zuchu, Zuchu Zuhura Osman Saudi ni msichana mwenye miaka 27 tu, lakini huwezi amini mambo anayofanya ni mambo makubwa kinoma noma. Alitoka kupokea tuzo ya dhahabu Golden Plug, lakini licha tu ya kupewa hiyo tuzo akatangaza ataachia ngoma ambayo ngoma yenyewe ameshaiachia bwana, na nafikiri jana ulikuwa na matizi ambavyo jinsi gani Zuchu alivyokuwa anaongea na yule bidada, lakini this time bwana, this time nyumba ndogo bwana, nyumba ndogo Zuchu of course. Mimi naitwa Lily Brown. Kwa mtazamo wako bwana, usisahau tu kutuma comment yako hapo hivi, utuma comment yako hivi au mtazamo wako kuhusiana na hii ngoma yake Zuchu, ngoma mpya kabisa inaitwa Nyumba Ndogo, ili tuweze kwenda sawa sawia kabisa, ili nisikuache wewe mwenzangu, tuipeperushe na kuisapoti ile bendera ya burudani, bendera ya muziki. Of course We Swahili TV iko kila siku kukuhabarisha wewe msikilizaji ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mimi niseme tu sina la ziada mpaka sasa hivi. See you next time, tutakutana kwa taarifa nyingi zaidi. Bye bye.